Mr. Speaker, sir, I beg to move that this House do adjourn.
Baada ya wabunge kuitwa katika hali za dharura na Rais Kibaki mapema mwezi Januari, miezi miwili baadaye vikao vyake vimeahirishwa.
Mr. Speaker,
Lakini mswada huo haukupita kirahisi, kwani ulipata pingamizi kutoka kwa mbunge Gitobu Imanyara aliyeteta kazi zilizowafanya kurudi bungeni haraka hadi sasa hazijakamilika, kama vile kuundwa kwa tume mpya ya uchaguzi itakayofanikisha kukamilishwa kwa mabadiliko ya katiba.
What are we fearing, Mr. Speaker? Why are we being sent on recess when there is so much business to do? Kenyans, Mr. Speaker, are watching and they're asking questions. And they're entitled to ask those questions. Are we serious as a house?
Hata hivyo, baadhi ya wabunge walitoa sababu za uchovu na kutaka kupumua kwa wiki mbili hivi kabla ya kurudi tena kibaruani.
We can make use of this opportunity, Mr. Speaker, sir, and make a decision which can serve Kenyans.
Two point of order, Mr. Speaker. One of them is a reminder.
Na mbunge wa Yatta Charles Kilonzo aliyetarajiwa kufikisha bungeni ilani ya mswada wa kuvunjwa kamati ya bunge ya katiba inayosimamiwa na Mohamed Abdikadir haikuwasilishwa. Mbunge huyo alikuwa ametaja kuwepo kwa mtafaruku baina ya wanachama wa kamati hiyo baada ya wao kuzozana bungeni kuhusu majina ya tume ya uchaguzi kama kizingiti kikubwa kwa shughuli zake. Huenda kamati hiyo wanachama 27 wataendelea na shughuli zao bunge likiwa mapumzikoni, lakini cha mno ni matokeo majadiliano, ikiwa watafikiana kabla bunge kurudi tena wiki mbili zijazo au hadi rais atakapoliita tena bunge. Isabella Kituri, KTN Leo.
Whether